وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الرسول السيد العظيم ذي القلب الرحيم، وعلى آله وأصحابه وعنا جميعا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى في هذه الأيام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول حبيبنا المصطفى محمد من حديث عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakia rahma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni furaha iliyoje kukutana baada ya muda mrefu, ilhali tuna uzima na afya, ilhali tuko ndani ya masiku matukufu aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko ndani ya zama ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitamani akutane na ndugu zake, zama hizi ambazo kwamba ni zama za mwisho. Masiku haya, hadithi maarufu ilipokewa na al-Imam al-Bukhari na ashabu sunan, hadithi ya Abdullah ibn Abbas na baadhi ya masahaba wengine. Hadithi hii nitaieleza kwa mukhtasar. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayamin, hakuna katika mwaka mzima siku miongoni mwa masiku, al-amalu salih, Muislamu kufanya amali njema ndani yake, kwa sababu asikuwa Muislamu hana amali njema. Muislamu kufanya amali njema ndani yake, ahabu ila Allah, hupendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam. Hakuna siku utaswali wewe na hakuna siku utasoma Qur'ani katika mwaka mzima, na hakuna siku utafunga wewe, na hakuna siku, ma min ayamin, hakuna siku yeyote katika mwaka mzima ambayo kwamba utafanya ibada ya aina yoyote ile, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada hiyo aipende zaidi. Hadithi ni ndefu. Wanavyoni kuhusu hadithi hii wana vitabu wametunga faida 60, mambo 60 ambayo kwamba Muislamu aweza kuyafanya katika masiku kama haya. Lakini al-maqam la yas'u lidhalika. Masjid Musa khutba zake hakuna kitu huchungwa kama wakati. Kwa hivyo nitazungumzia kipengele kimoja katika hadithi hii. Kipengele kenyewe ni ahabbu ila Allah, hupendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika maisha ya mwanadamu hakuna kitu kikubwa kama mapenzi. Mapenzi ndo yametawala ulimwengu. Huu ulimwengu ukiuona waenda, jua ni mapenzi. Mapenzi ni kitu kikubwa sana, na moyo wa mwanadamu hauwezi kuishi bila mapenzi. Mwanadamu kumpenda mwanadamu si ajabu.
Mwanadamu kumpenda yeyote, hata mwanadamu kumpenda Mwenyezi Mungu pia si ajabu, lakini ajabu ni Mwenyezi Mungu kukupenda wewe kwa lipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mwanadamu, basi hilo huwa ni jambo kubwa zaidi. Lakini wewe kumpenda Mwenyezi Mungu ni wajibu. Wewe kuwapenda watu, kupenda vitu, kupenda mambo ni jambo la kawaida, lakini leo tutazungumzia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani azungumzia mapenzi yake akisema, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapenda. Watu hawa wao pia humpenda Mwenyezi Mungu, japo hiyo si muhimu, lakini Mwenyezi Mungu watu hawa huwapenda. Hasa ni lipi ambalo kwamba wewe utalifanya katika masiku haya ili upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mmoja katika mambo ambayo kwamba atakupatia mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hadithi hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min ayamin al-amalu salih fiha, katika riwaya zingine au fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ikiwa taka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende, basi fursa unayo ndani ya masiku 10 kama haya. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaliufanya mlima ukatoa ngamia mwenye kutembea. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaliufanya mlima ambao kwamba ni samma, lakini pakatoka mnyama. Katika kisa cha Nabii Saleh alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipomtoa yule ngamia katika mlima, yale yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kwa Saleh. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliufanya moto kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, moto ule ukawa ni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yale ni mapenzi ya Mungu kwa Ibrahim yaliufanya moto ukawa baridi na ukawa salama. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa Sayyidina Musa alayhi salam yaliifanya bahari ikagawanyika, fanfalaqa fakana kullu firqin qatawd alazim. Hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yako mingi, lakini mapenzi ya binadamu kwa Mwenyezi Mungu ni mapenzi ya Ibrahim alayhi salam. Alipoambiwa na Mwenyezi Mungu kwa amri yake baada ya kuwa mtu mzima, falamma balagha mahu sa'ya, alipokuwa yule kijana yake Ismaili ameanza kukua sasa, aweza kutumwa kwenda kuleta chumvi, kuleta sukari, akawa huweza kutumika. Wakati huo ni wakati wa mzazi kuwa na mategemeo kwa mtoto wake. Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba Nabii Ibrahim amtinde mtoto wake. Nabii Ibrahim alayhi salam akaamua kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, akalifanya hilo. Nabii Ibrahim isitoshi, akaamua kuyavunda masanamu yalokuwa yakiadhimishwa, yakitukuzwa na makafiri wa zama zake. Ilikuwa ni kama mtu kuchukua jiwe kurusha sehemu fulani zama zetu za leo. Ibrahim akachukua shoka akayavunda vunda masanamu, wakati watu walikuwa wakiyasujudia yale masanamu. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuti samawati. Ibrahim kupata heshima hii mpaka ifike mahala Mwenyezi Mungu atangaze aseme wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Si Ibrahimu kamfanya Mungu rafiki, la, ni Mungu katika wanadamu wote akaamua rafiki yangu mimi katika walimwengu atakuwa ni Ibrahim. Mungu akatangaza na ikabakia ni historia katika wanadamu wote, min ladun Adama faman siwa. Mungu akasema rafiki yangu mimi ni Ibrahim, kwa sababu ya ile tadhhiya aloifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Katika masiku kama haya kuna baadhi ya mambo madogo madogo lao Muislamu atayafanya atanali mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ibada nyingi, ibada ni nyingi za kufanya ili mtu apate mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kueleza zote, tutagusia baadhi ya ibada chache ambazo kwamba La'allana nataqarrabu biha ila Allah, huenda kupitia ibada hizo tukajisogeza kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada mojawapo katika ibada zenye siri kubwa, ibada hii ni ibada ya dhikr. Dhikr ni katika ibada hasa ambazo kwamba zimependekezwa zaidi katika masiku kama haya. Ukisoma katika shuruh za hadithi, wanaviona wanapozungumzia ma min ayamin al-amalu salih, mara nyingi sana huanza na dhikrullah. Katika dhikrullah hukueleza kuna takbirat zile al-mutlaq wal-muqayyada, kuna takbirat zile atakiwa Muislamu azilete katika siku hizi 10, na kuna takbira zinazoanza baada ya yaumu Arafa. Sayyiduna Abdullah ibn Umar walikuwa na sunna njema, wakienda masokoni wakipiga takbira katika masiku kama haya. Leo ukiyafanya haya utaonekana wewe ni mwenda wazimu. Lao utaenda sokoni wewe ama una gari yako ya iskrimu uweke takbira zile, ama una matatu yako tuktuk yako, ukiingia markiti pale vile ni takbira tu, Allahu akbar Allah, watu watakuona bana, kwani leo ni Idi? Katika ibada ambazo kwamba ni muhimu zaidi, ambazo kwa Muislamu aweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku haya, ni ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ni ibada kubwa kabisa, yatakiwa Waislamu siku hizi wazipambe majumbani mwao, masokoni, sehemu za kazi zao, kwenye magari yao kwa takbir. Abdullah ibn Umar walikuwa wakienda sokoni, fayukabbirunahum wa yukabbiru an-nasu bitakbiratihim, walikuwa wao wakipiga takbira na watu wengine wakiwaigiza kwa zile takbira zao. Kwa hivyo katika ibada ambazo kwamba ahabu ila Allah, hupenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala huzipenda zaidi, ni ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu katika masiku matukufu kama haya. Na ibada ambayo kwamba ni ya pili wanavyoni wamehusia ni ibada, na katika nukta ya dhikrullah. Dhikrullah ina vigawanyiko vingi. Kumtaja Mwenyezi Mungu kuna zile tasbihati, kuna takbirati, kuna tahmidati, kuna as-salatu wassalamu ala nabi, kuna istighfar. Na katika dhikrullah ni watu kuketi katika majalisu dhikr, majalisul ilm. Katika majalis kama yale wakao watazungumza, watasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, watasoma hadithi za Bwana Mtume, au watazungumza visa miongoni mwa visa vya watu wema waliotangulia. Kuzungumza visa vya watu wema waliotangulia ni moja katika dhikrullah, vitu ambavyo vitakukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawzi asema tulikuwa sisi alipokuwa Sheikhul Islam ametiwa jela, asema tulikuwa idha hammana dunya, tukiwa na stress katika dunia, tuna dhiki, tuna matatizo, tulikuwa tukienda kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tukiketi na yeye, kwa sababu kuketi na watu wema ni katika dhikrullah. Mazungumzo ya watu wema, visa vya watu wema ni muhimu. Kwa hivyo ikiwa itawezekana katika masiku kama haya tupunguze mazungumzo ya kidunia, tupunguze kuangalia misalsalat ambayo kwamba haina maana, tuwekezeni katika kusoma Qur'ani, kuangalia mambo ambayo kwamba yana natija katika maisha yetu na akhira yetu, kukumbuka visa vya watu wema ambao kwamba walikuwa ni watu ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu akasema yuhibbuhum wa yuhibbuna. Miongoni mwa watu ambao kwamba katika ile dhikr kukumbushana, miongoni mwa watu ambao kwamba walikuwa wana mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwapenda, na Mtume Muhammad sallama akazungumza maneno haya ni Sayyiduna Ali katika ghazwatu Khaybar, vita vya Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinuka akasema, la u'tiyanna raya, kesho asubuhi nitampatia bendera ya vita mtu mmoja, mtu huyu yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbu Allahu wa rasuluhu, mtu huyu Mungu na mtume wampenda na yeye ampenda Mungu na mtume. Masahaba wakawa na wasiwasi, nani mtu huyu? Abu Bakar yuko hapo, Umar yuko hapo, ikiangukia Mtume sallallahu alayhi wasallam amemchagua Sayyidina Ali radhiallahu anhu.
Sayyidina Ali, kwa nini katika vita hivi ataguliwe yeye? Je, ina maana kwamba Abu Bakar, Umar wa baqiyatu sahaba Mungu na mtumi hawapendi, au wao hawampendi Mungu na mtumi? Ukisoma katika siyar utagundua kwamba Sayyidina Ali siku hii alikuwa ana matatizo. Sayyidina Ali katika ghazwa Khaybar alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na matatizo ya macho, alikuwa hawezi kuona. Sasa jiulize, mtu yuko vitani na mtu huyu macho yake ni magonjwa, si mguu bana wala si mkono, macho hayaoni, yuko vitani. Hakusema mimi nina udhuru nitarudi Madina, la, pamoja na kwamba ni mgonjwa, macho yake hayaoni. Fataqaddama ma'a rasulillahi fastahaqa hadhihi alfadila. Kwa kadri ya kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo kwa kiasi hicho utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yapo, lakini kwa wale ambao kwamba wataweza kujitolea katika mambo muhimu yatakiwa tuyafanye katika masiku kama haya ni suala zima la as-sadaqat, watu kutoa sadaka kwa wingi. Al-amal salih, katika mazuri ya kufanywa katika masiku kama haya ni watu kutoa sadaka. Sadaka ziko aina nyingi. Dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, walikuja wale maskini mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, matajiri wameenda mbele ya Mungu wakiwa wana malipo yasiyo ya kawaida. Yusalluna kama nusalli, matajiri huswali kama sisi, matajiri hufunga kama sisi, lakini matajiri yatasaddaquna bifadhaili a'malihim, matajiri hutoa sadaka. Mtume akawaambia, awala adullukum ala shay, nisiwajulishe baadhi ya vitu vidogo vidogo mkivifanya nanyi mtaandikiwa ajiri ya kutoa sadaka. Mtume akawaambia, fa inna bikulli tasbihatin sadaqa, subhanallah kama kutoa 100, alhamdulillah kama kutoa 100 nyingine, Allahu akbar ni kama kutoa sadaka nyingine. Na mimi hapa ni kiasan. Wale masahaba wakawa mashallah, baada ya pale wakafurahika nafsi zao. Ukitoka pale wakahuleta dhikri zile kwa siri, ili wale wenzi wao wasipate kujua. Wale matajiri wakapata habari kwamba kuna latest nyingine imetoka, mbali na kutoa senti, waweza mali yako ukaisevu na ukatumia njia nyingine mbadala ya kupata thawabu. Njia gani hiyo? Wakahuleta tasbihi, adhkari kama wale wengine. Wale mabwana wengine kumbe shida yao ilikuwa si kutoa sadaka, shida yao ilikuwa kwa nini fulani anizidi mimi. Na haya ni maradhi. Kuna watu na matatizo. Matatizo yake si kwa nini yeye hajapata, tatizo lake ni kwa nini nikipata mimi na fulani hapati. Na huu ni ugonjwa katika moyo, kwamba shida si mimi nikipata haina shida, lakini shida nikipata mimi na mwingine apate. Hawa masahaba mpaka walalamike, si kwamba wao hawana mali, la, shida ni kwamba sisi tutaka hii dhikri iwe ni yetu sisi maskini. Matajiri waachwe kutoa mali, lakini katika dini hakuna mambo hayo. Katika dini Mtume akasema dhalika fadlullah. Hadithi hii ina maana nyingi. Dhalika fadlullah, hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu akupe mali na akujalie kutoa mali na kumtaja Mwenyezi Mungu. Na vile vile dhalika fadlullah, Mwenyezi Mungu akunyime mali lakini akupe taufiki ya kufanya subra na kuleta dhikri kwa niaba ya kutoa mali. Dhalika fadlullah yuti man yasha. Kwa sababu kuna watu hupewa mali wakanyimwa taufiki ya kutoa zile mali, na kuna watu hunyimwa mali wakanyimwa nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kufanya subra kwa ule umaskini wao. Fadhalika fadlullah, hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, ukapewa mali na ukafikiwa mali ile kuitoa kwa ajili ya Allah, kisha ukawa na utoa na dhikri, hasa katika masiku kama haya. Au wewe ukanyimwa ukawa maskini, lakini dhalika fadlullah, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia subra ya umaskini uliopewa na ukafikiwa kuweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba wewe ni maskini. Katika ibada ambazo kwamba ni muhimu zaidi yatakiwa Muislamu aekeze ndani yake katika masiku matukufu kama haya, mbali na ibada ya sadaqat. Sadaqa Waweza kumpatia mtu yoyote yule. Waweza ukatoa sadaka katika ujuhul khairat, lakini hakuna sadaka mzuri zaidi kama kumpa sadaka mtu ambao kwamba bihusni dhanni kipenzi cha Mungu. Kwa mfano, ukatoa sadaka ukampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukatoa sadaka ukampatia mtu mwenye kufanya kazi ya Mungu. Waweza ukampa sadaka mtu mlaji marungi, waweza ukampa sadaka asokuwa Muislamu, waweza ukampa sadaka mbwa, ukampa sadaka paka, ukampa sadaka mbuzi, hayawani, chochote. Fa inna fi kulli dhi ratbin sadaqa, kila chenye uhai sadaka huandikiwa. Hata mti ukinyunyuzia maji mti pia utapata sadaka. Lakini hakuna sadaka mzuri zaidi kama kutoa sadaka kwa watu ambao kwamba wafanya kazi ya Mungu. Wenye kufanya kazi ya Mungu sadaka yao ni tofauti. Na hapa ndipo mahali nataka hotuba yangu iraki zaidi. Katika hadithi hii ya Abdullah ibn Abbas, wanavyoni wameafikiana kwa ujumla katika faida kubwa ya hadithi hii ni kwamba amali za binadamu hutofautiana malipo kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, amali hupata daraja zaidi ikiwa wakati wa amali ile si wakati wa kawaida. Yani kuswali adhuhuri mwezi wa Rajabu na kuswali adhuhuri mwezi wa Ramadhani na kuswali adhuhuri mwezi huu wa Dhulhijja, siku 10 hizi, adhuhuri yake bi qatibatul ulama ni bora zaidi kuliko kuswali adhuhuri siku nyingine mbali na adhuhuri ya leo. Yani Ijumaa ya leo ni bora zaidi katika Ijumaa za mwaka mzima, bighadhi nadhari hiyo miezi mingine al-ashhurul hurum au ni Ramadhani. Kumtaja Mwenyezi Mungu katika masiku haya ni bora zaidi kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya masiku mengine. Kutoa sadaka katika masiku mengine ni bora, ni thawabu, lakini kutoa sadaka katika masiku haya ni bora zaidi. Na kutoa sadaka Maka ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka Majengo au Masjid Musa. Kutoa sadaka Madina ni bora zaidi. Ndio maana wanavioni wa kifiki wanasema yeyote atakayetia nadhiri katika masiku haya 10 akasema mimi nikifanyiwa na amri kadha wa kadha nitatinda mmoja katika siku 10, basi wanavioni wa kifiki wasema nadhiri ile haitimii ila ndani ya siku 10. Kwa mfano, mwanangu ni mgonjwa, akipona insha Allah tatinda mbuzi, akipona nitafanya umra katika masiku 10. Umra ile ukaifanya Ramadhani haitoshelezi, umra ile ukaifanya katika miezi mingine mitukufu haitoshelezi. Umra ile itatakayat na haya masiku 10, kwamba masiku haya si masiku ya kawaida, ni masiku tofauti kabisa. Kwa hivyo sadaka yake ni sadaka tofauti, na sadaka kwa wale wanaopewa sadaka pia ni tofauti. Kumpa sadaka mtu wa kawaida na kumpa sadaka mwenye kufanya kazi ya Mungu ni tofauti. Lakini yule shekhe mimi nina wasiwasi na yeye, si kazi yako. Ile kazi anayoifanya kazi ya Mungu, muallimu nnas alkhair, yule shekhe mwenye kufundisha Qur'ani, yule imamu yuko msikitini, sadaka kwa imamu ndani ya masiku haya ni tofauti na sadaka ya maskini muombaomba nje ya msikiti. Nataka tufahamu vizuri nukta kama hii, nukta muhimu. Kwa hivyo katika yale mazuri yenye kufaa kufanywa umuman ni sadaka, umuman ni dhikrullah. Lakini katika dhikrullah kama kuna afdalu dhikr ni kuisoma Qur'an, kama kuna afdalu dhikr ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wanahika ala dhalik. Vile vile katika sadaka, ikiwa utatoa sadaka, hakikisha kwamba sadaka ile utaiweka mahala sahihi ili ipendeze zaidi. Ahabbu ila Allah, Mungu hupenda sadaka yoyote, lakini sadaka ile ikiwa ni katika watu wa Mungu, Mungu huipenda zaidi. Sadaka ile ikiwa ni sehemu mzuri kama msikitini, Mungu huipenda zaidi. Sadaka ile ikiwa ni ya mtu muhtaji zaidi, mtu muhtaji zaidi. Kuna mtu utampatia sadaka lakini mtu ile hahitaji, Lakini kwa kuwa umempa ataipokea. Lakini kuna watu wahitaji zaidi. Na katika nukta ya sadaka nataka nigusie nukta muhimu hapa ambayo kwamba Waislamu wengi wameghafilika nayo. Nukta, wako ndugu zetu kule Gaza wateseka, wadhalilika. Sisi Waislamu hatuwezi kuwapelekea senti, hatuwezi kuwafanyia muazara, hatuwezi kuwasaidia kwa njia yote ile. Si ajabu katika sisi hapa labda hata hatujawahi kuwaombea dua. Si ajabu hatujawahi hata siku moja, miezi kadhaa sasa, hata kuomba dua Mwenyezi Mungu awatakabalie mashahidi wao, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Labda si ajabu sisi tulio hapa hata siku moja hatujawahi kuwakumbuka wale vipenzi wa Mwenyezi Mungu waliokule, hatujawahi hata kuwakumbuka. Ikitokea labda umeingia msikitini, imamu akaleta kunuti, basi ukapatiliza amin amin amin, lakini wewe kuketi faragha kwa dakika moja hujawahi. Usitoe senti kwa sababu utajua huna roho ya kutoa, lakini hata kuomba dua katika dhikr na katika sadaka, kuombea Waislamu dua, hilo pia la kushinda katika masiku kama haya matukufu. Shilingi yako kula mwenyewe zuia, lakini hata dua kuombea ndugu zako pia hiyo ya kushinda katika masiku matukufu kama haya. Ukiambiwa ufunge utasema siwezi, mimi nina alsa. Dua pia dua katika masiku kama haya, dua ya mu'min ala dhahri alghaibi mustajaba, dua ya muumini akiwa hayupo wamwombea dua kwa siri. Dua zetu ni za jazakallahu khair ukiwa mtu umuona, ikiwa humuoni hakuna jazakallahu khair. Ukiwa jazakallahu khair ikiwa umuona mbele yako, manake asikie. Lakini dua ya mtu ambaye kwamba hakujui, humjui, ukamwombea dua kwa siri, katika mambo ambayo kwamba atakiwa Muislamu ayafanye katika masiku matukufu kama haya ni kuwakumbuka ndugu zake, aidha kwa kuwasaidia kimaisha au kwa kuwaombea Mungu. Waombee Mungu ndugu zako, waombee Mungu wagonjwa katika masiku kama haya. Hizo ni katika ibada tukufu kabisa ambazo kwamba atakiwa Muislamu, ibada ambazo kwamba hazikugharimu lolote, ibada bure kabisa. Dakika mbili, usiamke usiku, kwa sababu kuamka usiku kwa ni mtihani, lakini hata mchana, hata saa zozote zile, baada ya sala, baina ya adhana, kwenye sujud, angalau siku moja katika sijida moja uwaombe dua ndugu zako Waislamu katika hali ngumu wanaopitia. Hayo ni katika mambo ambayo kwamba ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hilo ni katika jambo kubwa kabisa atakiwa Muislamu alifanye. Jambo la tatu na la mwisho atakiwa Muislamu aekeze zaidi katika masiku kama haya ni suala zima la ibada ya kufunga. Ibada ya kufunga, ibada ya kufunga ni ibada tukufu, si kama ibada zingine. Ibada ya saum ni ibada tofauti na ibada zingine. Saum ni kujizuia. Saum ni mtu kukomeka na baadhi ya vitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ibada hii, kuna ibada zaitwa ni ibadatul fi'li, yani ibada za mujib, yani ni ufanye. Kwa mfano kuswali. Kuna ibada zingine ni usifanye. Kule kutofanya ndo kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wanavyuoni wasema ucha Mungu halisi ni katika kutofanya. Ndio maana hata sala, matunda ya sala, main objective ya sala, tanha anil fahsha'i wal munkar. So, kule kujizuia na maasi ni bora zaidi kuliko kukithirisha sala. Kuswali raka 1000 na kuzuia nafsi yako na maasi na munkarat ni bora zaidi. Kwa hivyo ikiwa utaweza katika masiku kama haya nafsi yako kaizuia kwa kupitia funga, kwa sababu ukifunga hutozini, ukifunga hutovuta sigara, ukifunga hutokula mogoka. Naona mashallah mashekhe wamezungumzia masala mogoka kwa uzuri kabisa. Ukifunga hutosengenya, ukifunga hutofanya machafu machafu. Kwa hivyo kama kuna njia ya kukurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku kama haya, ni suala zima la kufunga kwa lengo la kukomeka, ili ile dhikri ikija, ile sadaka ikija, na huku tumejizuia, hatutukani, hatusengenyi, Hatufanyi machafu, hatuzungumzi uongo, alafu tukamtaja na Mwenyezi Mungu, alafu tukatoa sadaka, na imani kwamba sisi tutakuwa katika wale ambao kwamba yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah alazim. Aqulu wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ma sahabi ghur ibadallah, ittaqullah ta'ala. Kabla sijasahau, kuna nukta mbili napenda nifunge nazo khutba yangu. Nukta ya kwanza ni kuhusu suala la sadaka kwa watu wenye kumtumikia Mwenyezi Mungu. Baada ya salatul Juma kutakuwa na jamu tabarruat ya mmoja katika makhatibu wetu wa msikiti huu, Al-Ustadh Ahmad wa kule Malindi. Nadhani tumfahamu, ni khatibu wetu, huja kila Ahmad Hassan, huja kila Ijumaa hapa. Amechomekewa na nyumba yake, nyumba yake imeteketea na ana msiba mkubwa, na tukio hili limetokea katika wiki hii. Sasa sisi Mwenyezi Mungu ametufikisha tukaweza kupata fursa hii ya kuwakumbusha Waislamu, ili ikichangwa hapa nami hata kama sitotoa kitu itakuwa mmechangia, kwa sababu mmewaambia Waislamu. Tujaribuni inshallah kumnusuru shekhe wetu. Na wewe pia siku nyingine utakuwa na matatizo, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia watu wengine wakawa ni adhudan kwa matatizo yako. Kwa masiku kama haya, kama kuna mtu waweza kumsaidia, msaidie. Lakini leo baada salati aljuma tutakuwa na mchango ambao kwamba ni wa huyu ambao kwamba ni khatibu wenu, ni wa khatibu wenu wa msikiti huu na ni mmoja katika mashehe zetu. Kwa hivyo itakuwa ubora zaidi tatbiki ya hadithi hii ikianza leo, ikianza baada salati aljumaa. Kwa kuwa ni khatibu wenu, mna jukumu la kumfaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi maarufu ambapo kwamba wanavyoni wameiwekea musnad kamil hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sanaa fikum ma'rufan fakafiuhu, Muislamu akikufanyia mazuri mlipeni mazuri. Na njia za kumlipa Muislamu ni mbili: aidha umfanyie kitu ambacho kwamba atahisi yeye kwamba mmemfanyia mazuri, au mtamwombea dua. Sasa hili nadhani shekhe yuhitaji msaada, na itakuwa ni jukumu letu kuweza kusoma na yeye inshallah katika tukio kama hili kwa ajili ya kufanya tatbiki ya hadithi hii. Jambo la pili ni jambo la swala. Nimekumbushwa kwamba msikiti wetu huwa wajaa. Sehemu ya juu kuna pande mbili, kuna pande ya wanawake na kuna pande ya wanaume kwa upande wa juu. Kwa hivyo wanaume wanaruhusiwa kuswali pande ya wanawake. Kisha kuna na juu kabisa kafuni huko pia kuna sehemu ya kuswali, kwa hivyo Waislamu wanaweza kupanda juu inshallah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تنقذ معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم انصر من نصر دين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. سبحانك اللهم بحمدك، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.